Katika juhudi za kukuza samaki katika kaunti ya Kirinyaga, serikali ya kaunti hiyo imewapa wafugaji samaki vifaa vya kuzalisha bidhaa hiyo ili kuweza kufanikisha juhudi za utoshelevu wa chakula. Makundi 20 ya wakazi wamepokea vifaa hivyo na wanatarajiwa kuanza kuvua samaki baada ya miezi 6. Gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru amesema ukuzaji samaki ni mojawapo ya mradi chini ya mpango wa Wezesha Kirinyaga ambao unanuia kukuza uchumi wa wakazi.
Mnaona hapa nyuma yangu, alafu wakatusupply na fingerlings ambazo zinaendelea kukua for now. Halafu for like about 6 months we'll be selling the fish, they will be ready for the market. Na tuna hope by the sixth month tukiuza, we as the youth of the group tutapata pesa yenye tutaweza kujikuza.
Kwa hii mradi ya samaki tumepewa liner, tukapewa samaki, chakula, na sasa tunaendelea kuzipatia chakula ili tungojee wakati wa.
Tuko members 25, lakini active members ni 14. Tuliandika proposal tukapewa fish pond, tukapewa karatasi, tukapewa samaki na tukapewa chakula. Hii samaki itakaa hapa miezi 6, alafu kazi hiyo ingine county government itatuambia vile tutafanya.
As the county government of Kirinyaga, in our empowering our farmers, we have chosen 34 farmers and 20 groups to benefit as a community, to keep the fish. We will provide the liners which we are giving today. We will provide extension services to come and inspect and make sure that the work has been done well. Then when they fill it with water, we will bring the fingerlings and we'll provide fish food for 6 months until they start harvesting the fish and selling.